Ijumaa njema mpenzi mtazamaji wa Kirk TV, natumai kwamba umekuwa na sikukuu ya Pasaka nzuri. Najua kwamba imekuwa Pasaka ya kipekee mtazamaji, lakini ni kukumbushe tu ya kwamba tusisahau sababu kuu ya msimu huu wa Pasaka. Karibu katika taarifa za Mwale wa Kirk siku hii ya pili ya mwezi Aprili. Mtazamaji, kabla hatujakupa zaidi yaliyojiri siku hii ya leo, tupate vipasho.
And any such license given will be and is hereby terminated.
Serikali yasitisha mradi wa ununuzi na utoaji chanjo wa sekta ya kibinafsi.
Ni siku ya Easter. Kuna wengi, serikali yetu iko, lakini haikujali mlemavu.
Athari za COVID-19 zadhihirika Wakenya wakiadhimisha sherehe za Pasaka manyumbani.
Sio mimi tu peke yangu nimepotea, kuna wengi wamepotea.
Mwana mpotevu Murang'a arejea nyumbani baada ya miaka 18. Naam, huu ni Mwale wa Kirk nami Aidah Munzatsi, na kwa lugha ya ishara ni Edith Koros. Mtazamaji, karibu. Serikali imepiga marufuku ununuzi na utoaji wa chanjo ya COVID-19 na sekta ya kibinafsi. Kulingana na Waziri wa Afya Mutahi Kagwe, ni serikali ya Kenya tu ambayo ina leseni ya kununua na kupeana chanjo hiyo kwa wananchi, na kuwa yeyote yule atakayepatikana na leseni sawia na hiyo atachukuliwa hatua kali za kisheria. Tusikize hotuba ya Kagwe kikamilifu kama ilivyokuwa mchana wa leo.
To ensure transparency and accountability in the vaccination exercise and to protect the integrity of the country, the government is effective today closing the window of private sector importation, distribution, and administration of vaccines until such a time when it is confident that there is greater transparency and accountability in the entire process in the interest of public health safety. Consequently, there will be no licensing of private players in the importation of vaccines, and any such license given will be and is hereby terminated. Any person advertising or vaccinating people for a fee will therefore be in contravention of Pharmacy and Poisons Board regulations governing emergency use authorization and the Public Health Act. As such, they will be liable for prosecution. The only agent for vaccination in Kenya will remain the government of the Republic of Kenya until further notice. The government assures those who have already taken their first dose of vaccines outside the government deployment plan by this date will receive their dose when due. All county governments are required to prepare adequately for vaccine deployment, and especially on the use of the IT platform chanjo.ke for data management, increased transparency and accountability. Additionally, all counties are encouraged to step up their vaccination efforts to ensure more of the targeted groups are vaccinated.
Na mtazamaji, kaunti ya Bungoma inalalamikia uhaba wa chanjo dhidi ya virusi vya korona licha ya zoezi la kuwachanja wakaazi kuanzishwa mwezi Machi. Afisa mkuu wa afya Daktari Johnston Akatu amesema kuwa utaratibu umekuwa ukizingatiwa katika utoaji chanjo hiyo, akidai kuwa wakongwe ndio wamejitokeza kwa wingi tangu maelekezo ya Rais Uhuru Kenyatta. Kulingana na Daktari Akatu ni kuwa juhudi za kuwafikia wakaazi wengi zaidi zingali zinaendelea, huku akisema kuwa hadi kufikia sasa zaidi ya watu 2700 wamepokea chanjo.
The health workers have not been very positive initially. They were a little bit slow. But last Friday, the president introduced in a fourth group. That's people who are above 58 years. And starting from Monday, the numbers have actually been high. Then we had fewer laptops for the registration, but we have just received around 8 from national government in Nairobi, and we are expecting to get some more next week.
Na hali haikuwa hali wakati huu wa sherehe za Pasaka. Kawaida ya hapa nchini wengi huchukua fursa hiyo kusafiri na kushiriki pamoja na jamaa na marafiki. Hata hivyo, kutokana na janga la korona, mambo yalikuwa kinyume. Taarifa ifuatayo inatupa taswira kamili. Sherehe za Pasaka tayari zimebisha hodi. Kando na miaka ya hapo awali, Wakenya wakilazimika kusherehekea japo kimakini kutokana na janga la korona. Ikizingatiwa kaunti 5 za hapa nchini zimefungwa, sherehe hizo ziliathirika huku maeneo kama vile Mombasa yakikosa wageni.
There's something you want to mention?
Haya yanajiri huku usalama ukiimarishwa katika kaunti ya Nairobi ili kudhibiti usafiri wakati huu wa Pasaka. Kamishna wa Nairobi James Kianda amesema kuwa vitengo vyote vya usalama viko macho kuhakikisha hakuna anayeingia wala kutoka Nairobi.
We have quite a number of activities that are taking place within the city, especially this time when we have the celebrations of Easter that starts from today, the Friday, running into Saturday tomorrow, Sunday, and then on Monday.
Akizungumza katika jumba la Nyayo, kamishna huyo amesema kuwa wanashirikiana na maafisa wa usalama katika kaunti za Machakos, Nakuru, Kajiado na Kiambu kuhakikisha hakuna anayesafiri.
Na kama kuna watu ambao wanajaribu kupenya, hata kama atapenya kutokea pande ya Nakuru ama Kajiado, sisi tumeweka mikakati ya kutosha kuhakikisha katika mji wa Nairobi ni yule mtu tu ambaye ameruhusiwa, kama ni mtu anasafirisha mfu ambaye amefiwa, kama ni wale ambao wanaweza kuwa wanasafiri kwenda matanga ama wanarudi, ni hao peke yao ndio tutahakikisha kwamba wanaingia. Lakini wale wengine ambao wangetaka kupenya kupitia njia zao za mkato, tuna mipango ambayo tumepanga kuhakikisha kwamba tumeweza kuwanasa.
Ikizingatiwa hali ngumu ambayo Wakenya wanapitia kutokana na janga la korona, watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Narok wamepata ufadhili wa sherehe za Pasaka.
Siku ya leo tumekula, tumekunywa, ni siku ya Easter. Kuna wengi, serikali yetu iko, lakini haikujali mlemavu. Lakini timu ya Kaputa imekuwa pamoja nasi, tumekula pamoja na tumefurahi. Si baraka za Mungu siwazidishie.
Kulingana na wafadhili, sherehe za Pasaka ni wakati wa kushiriki na wasiojiweza katika jamii.
Being that Jesus is the reason ya hii season ya Friday, Good Friday, tumekuja ku demonstrate the love of Christ to them.
Wafadhili hawa walichukua fursa hiyo kuhamasisha umma kutowatenga wanaoishi na ulemavu. Changamoto mbalimbali zinashuhudiwa wakati huu wa COVID-19, wengi wakisalia manyumbani kinyume na sherehe za Pasaka za hapo awali. Namna Pasaka ya mwaka huu itakumbukwa kwa miaka nyingi ijayo na familia moja huko Kiharu katika kaunti ya Murang'a baada ya jamaa wao aliyetoweka mwaka wa 2004 kurejea leo hii. Faith Kaulu na taarifa hiyo.
Vifijo na shangwe zimepaa angani kutoka kwa boma ya Bi Margaret Njeri katika kijiji cha Kaaga, furaha ikiwajaa mioyoni mwao baada ya bintiye Milka Muthoni kurejea nyumbani leo hii. Mwaka ulikuwa ni 2004, Milka akiwa msichana mdogo mwenye umri wa miaka 18. Baada ya kumaliza kidato cha 4, Milka akaondoka Murang'a kuelekea jijini Nairobi kutafuta ajira.
Vile nilienda sikuwa naamini ati mimi naweza rudi hapa. Sikuwa na simu, sikuwa na chochote, lakini na hata sikuwa naona mtu ambaye ninaweza jua nimuelezee vile anaweza nipeleka, na hakuna mtu ningeweza kuomba pesa.
Lakini huo ulikuwa ni mwisho wake kuonana ana kwa ana na jamaa wake hadi leo hii miaka 16 baadaye. Licha ya kutokuwa na fahamu kamili ya jinsi kuelekea nyumbani, Milka alifunga safari pamoja na wanawe wawili huku akiulizia maelekezo kutoka kwa wakazi wa Kaaga.
Nikapatana na mtu wa bodaboda Angalau sikuwa namjua. Nikamuelezea, akaniambia atanileta mpaka hapo.
Na alipowasili
Tukashangaa, huyu ni Muthoni.
ilikuwa ni furaha pamoja na kilio, kilio kinachoaminika ni kutokana na furaha ya kurudi kwake Milka.
Watu makalia, wengine kilio ikaingia ndani ya nyumba kwa sababu ya kuona Muthoni.
Pindi tu Milka alipoelekea jijini kutafuta ajira mwaka 2004, mambo yalimwendea segemnenge. Kulingana na Milka, maisha yake yalijawa na panda shuka chungu nzima. Kama sikutalakiana na mume wa kwanza, basi ni kuathiriwa na machafuko ya uchaguzi mwaka 2007 2008 na kupoteza makazi yake alikotorokea, swala lililomzuia kutorejea nyumbani kwa kukosa nauli.
Sasa hiyo ndio matatizo yenye ilikuwa inafanya hata ninashindwa na kurudi nyumbani, kwa sababu kama ingekuwa ni mahali ya kutembea mguu ningekuwa nimetembea.
Lakini baada ya wanawe kuuliza maswali chungu nzima kuhusiana na nyumbani kwake, Milka alikusanya senti na kufunga safari ya kuelekea Murang'a. Na licha ya kutoonana wala kuwasiliana, ni wazi kwamba Milka alikaribishwa na moyo mkunjufu, wengi wakiwa wenye furaha kuona kwamba bado yupo hai. Kusi.
Sasa nimefurahi tena tena sana. Hata sikuwa nikimjua. Chenye niliangalia meno. Juu sikumwacha akiwa na kitambaa. Alafu sikumwacha akiwa na nini? Na goggles. Kwa sasa nimefurahi.
Ujumbe wa Milka kwa waliopoteleana na jamaa wao ukiwa kuwawekea dua, kwani huenda wapo kwenye hali kama yake.
Pengine mtu alikosa pesa, pengine anapata ya kukula saa hiyo na kulipa nyumba. Muendelee na kuwaombea na Mungu atawafungua na atawarudisha manyumbani.
Licha ya kusherehekea Pasaka wikendi hii, familia hii sasa imejawa na shukrani baada ya kurejea kwa mwanao miaka 16 baadaye akiwa buheri wa afya mkononi wanawe wawili. Nikiripotia runinga ya KAK, jina langu ni Faith Kaulu.
Naam, zawadi ya kipekee ya Pasaka kwa familia hiyo. Shukran sana Faith Kaulu kwa taarifa hiyo. Na taarifa hiyo inatupeleka mapumziko mafupi. Mtazamaji, usiende mbali.
If we were to express our faith in the workplace, even in our offices, I don't think we'd be dealing with the issues that our country is dealing right now.
In every situation, there's a silver lining.
If I'm a Christian professional, will I be engaged in corruption or in tribalism or some of these other national vices we have in the workplace?
How do we get back to the original design as God intended it to be?
We inspire.
The cross unites, these other traditions divide.
The God of hope fills us with joy and peace so that we overflow with hope.
Encourage resilience.
When you see like, huh, what? It's like when an accident is coming to happen and you're seeing yourself dead. You get to a point where you say, no, but God is there. And you know, he puts a stop.
And instill hope that anchors the soul.
We know that God intends that we have life and have it in abundance.
Don't miss Rays of Hope, Mondays at 8 p.m. only on KirkTV. We welcome your feedback on our programming. For questions or comments, kindly get in touch with us on email info@kirktv.org, SMS us on 22167 or call us on 0794 588 054.
Experience Christian television like never before.
What are we called to do to transform the world, to make it more Christ-like, and ultimately to Christianize?
We are Christian professionals placed by God in our different spheres.
KirkTV brings you news,
Ulimwengu unabadilika kwa kasi na kila dakika ya siku kuna jambo unalopaswa kujua.
economic,
Ni mmoja tu wa wanabiashara ambao tumezungumza nao, mtazamaji.
health,
The egg from Kienyeji chicken is very good, and people know that.
Be rest assured that health is wealth.
faith, as well as national issues programs to nourish your heart, mind, and soul.
We can bring the change that we desire in our country.
We look into political and governance matters and current affairs matters with a third eye.
We are called to multiply disciples. So there has to be disciple makers, and there has to be people that are willing to be those disciples.
KirkTV brings it all to you.
God bless you.
Tufikapo makao ya raha, tufishe taji ya kifalme, vile vile pete ya dhahabu, tukakusifu milele daima.
To get Nitafanya Kazi ya Mungu, dial star 811 star 187 hash and select 4.
Vile vile pete ya dhahabu, tukakusifu milele daima.
Na mtazamaji, karibu katika awamu ya pili ya Mwale wa Kirk. Baadhi ya wanachama wa chama cha UDA kutoka kaunti ya Siaya na Kisumu wanataka uongozi wa chama hicho kubandua Eliud Owalo kama mratibu wa chama cha UDA katika eneo la Nyanza. Wakizungumza katika kaunti ya Kisumu, wanachama hao ambao ni wandani wa naibu wa rais William Ruto wamemtaja Owalo kuwa mratibu anayetekeleza masuala ya chama hicho kwa misingi yake ya kibinafsi bila kuchukua mapendekezo na maoni yao. Wanachama hao wanamtaka kubanduliwa kwa misingi hiyo na nafasi yake kuchukuliwa na mbunge wa Kapsaret Oscar Sudi. Hata hivyo, Owalo amefutilia mbali madai hayo.
Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. UDA. Kazi ni kazi.
He has handpicked his own people, he has his own cronies and relatives to spearhead this movement. So that's why we are opting for somebody who is not in Luo Nyanza, somebody who will only work with the people he will find on the ground, not somebody who will come and give us condition or pick people from his area or particular people whom he has dealt with before.
Na nia yetu ni kusupport DP. Kwa wale wanajaribu kutuzuia, ati wanajaribu kupanga timu yao ya kuchagua wengine watolewe kwa hii timu, mkae mkijua mlitupata kwa hii timu, kama ni kutoka nyinyi ndio tutawatoa.
Na visa vya walemavu kufungiwa nyumbani kwao vimeenea kwa sana kaunti ya Bungoma. Leo hii mwanahabari wetu Faith Kaulu anatueleza kuhusu mzee mmoja katika kijiji cha Msakasa anayetambulika kama Felix Sabuni pamoja na mamake mzazi mwenye umri wa makamo. Hali ya uchochole imewagubika kutokana na kulemaa kwa Felix miaka 6 iliyopita.
Hali ya Felix Sabuni imewaacha wafadhili wengi wakishika tama na kujikuna mvi wakitafuta njia ya kuona kwamba Felix pamoja na mamake mzazi wamepata nafuu. Masaibu yalimkumba zaidi ya miaka 6 iliyopita baada ya kupata ajali ya pikipiki iliyomlemaza miguu asiwahi kutembea tena kufikia sasa, huku mamake mzazi akiugua.
Nilipata ajali ya barabarani kuanguka na pikipiki.
Baada ya ajali iliyomnyima Felix uwezo wa kujitafutia chamcha, nduguye wa kuzaliwa alijitwika majukumu ya kuona kwamba matakwa yao yametoshelezwa.
Lakini wiki iliyopita mauti ilibisha hodi katika boma hili na kuondoka na tegemeo lao, hali iliyopelekea maisha ya wawili hawa kuwa ngumu zaidi.
Ilinikula sana. Akaniambia sasa huyu mtu alikuwa ananisaidia amekufa. Sasa ndugu yake huyo huyo amekufa, hiyo kaburi iko hapo.
Felix na mamake wakiachwa mikononi mwa wapita njia walio na ukarimu wa kuwapa unga ili wawili hawa wasilale njaa. Leo hii majirani waliokuja pamoja kuchangisha pesa na kununua kiti cha magurudumu walimkabidhi Felix nalo ili kumwezesha kwenda kutoka sehemu moja hadi nyingine. Lakini licha ya hatua hii, wafadhili hawa sasa wanaiomba serikali kuingilia kati na kutoa usaidizi zaidi.
Tungeomba tu kitu ambacho tungeomba, licha ya kwamba tumemletea hiyo wheelchair lakini haitoshi. Kitu ambacho tungeomba ni kwamba kupitia kwa local administration and the government waweze kuwasaidia.
Swala linalowashangaza wengi ni kwamba Felix mwenye umri wa miaka 68, mamake mzazi wa miaka 108, hawapokei pesa ya wazee kutoka kwa serikali inayostahili kuwawezesha kujimudu. Kulingana na mpwa wa Felix, fedha hizo zilikatizwa baada ya wawili hawa kupokea kwa muda,
Kwa hiyo miaka hiyo yote walikula kama miaka 4 3, lakini wakafikia mahali wakasema ati wanataka huyu mama aende Nairobi wenyewe wamuone ndio pesa stoki.
kwani serikali haikuamini iwapo mamake Felix bado ni mwenye pumzi.
Na sasa zikakwama hivyo, ukienda na kitambulisho yake ukionyesha, wanasema sisi hatujui kwa sababu muda umri hii Sudani kama yeye hako. Sasa ukatania kama huyu mama ashakufa, lakini kulingana na uzima wake angali.
Kupitia kamishna wa kaunti ya Bungoma, sasa uongozi wa eneo hilo limeombwa kuona kwamba wawili hawa wamepata fedha za Inua Jamii ili waweze kujikimu kimaisha.
Tungeomba ya kwamba serikali ikaweze kuwasaidia na hizo pesa za wazee ili zikaweze kuwasaidia kununua chakula na kugharamia na pia mahitaji mengine ya familia.
Nikiripotia runinga ya KIRK, jina langu ni Faith Kaulu.
Naam, tunatumai ya kwamba Felix na mamake mzazi watapata msaada sio tu kutoka kwa serikali kuu bali vile vile mashirika yasiyo ya kiserikali na umma. Shukran sana Faith kwa taarifa hiyo. Wakulima wa miwa kaunti ya Bungoma wameelezea kufurahishwa kwao na bei mpya ya uuzaji wa miwa iliyotangazwa na Waziri wa Kilimo Peter Munya. Ni tangazo lililowekwa wazi baada ya kamati iliyobuniwa kwa muda ili kuzungumzia bei ya miwa kuafikiana na kutangaza kwamba kuanzia tarehe mosi mwezi Aprili tani ya miwa itauzwa kwa shilingi 4,040 kutoka kwa shilingi 3,700 bei ya hapo awali. Wakulima hao pia wanataka swala la malipo yao kuangaziwa, huku wakitaka kampuni ya sukari ya Nzoia kulipa deni la wakulima ambao kwa sasa ni takriban shilingi milioni 700.
Ningependa kushukuru Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Peter Munya kwa kutuongezea bei ya miwa kutoka 3700 to 4040.
Sisi kama watetezi wa wakulima tunasema hongera, hongera kwa Mheshimiwa Minister, na pia vile vile wakulima vile wamesikia watakuwa na kazi mzuri ya kulima hiyo miwa.
Kitu yenye inasumbua sisi sana sana si hata bei, lakini wakati wa kulipwa.